Bwana, klabu ya Simba tayari imeshafanya maandalizi ya kuelekea pale Afrika Kusini, huku ikiweka wazi kikosi chake ambacho kimesafiri.
Kwenye kikosi ambaye hayupo ni ndugu yetu tunamjua, Aishi Manula na Okejepha.
Miongoni mwa sababu ni Watanzania wengi kuwepo Afrika Kusini, lakini pia sababu nyingine ambayo inatajwa basi ni kushuhudia benchi la Simba kuwa na Waafrika Kusini wengi. Kwa hiyo inaweza ikawa faida pia kwao.
Hiyo South Africa ni kama nyumbani kwa sababu mzee wetu Mandela alikuja akaishi hapa tukampa hifadhi Iringa, kwa hiyo ni nyumbani pia South Africa. Kwa hatua ambayo imefikia ni hatua ngumu. Yaani nusu finali huwezi fananisha na hatua ya makundi.
Hali ya klabu ya Real Madrid imezidi kuwa mbaya zaidi na kocha Don Carlo ni kama rasmi zile tetesi za kuacha zinaweza zikatimia.
Ni mtu sahihi na wakati huu ni wakati sahihi. Don Carlo naona awapishe pia vijana kwa sababu
Yes, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu katika siku nyingine nzuri ya kuweza kuyatazama leo yote ya kimichezo yaliyoweza kushika kasi kweli kweli ndani nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani leo tutaangazia safari ya mnyama Simba kwenda kuisaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Heka heka zimeanza, vikosi pia vimewekwa wazi ambavyo vinasafiki na safiri kuelekea pale nchini Afrika Kusini kwa Stellenbosch. Lakini huko kimataifa tutakwenda kuangalia hali ya klabu ya Real Madrid na wapinzani wao FC Barcelona ambao wamekuwa na kasi kweli kweli msimu huu, huku Real Madrid ikitishia kibarua cha kocha wake Carlo Ancelotti. Nini zaidi tu basi tumekuandalia taarifa hiyo kwa undani na kwa kina kweli kweli kuweza kujadili yale yote mazuri. Nikumbushe tu utakuwa nami Kiepo Benedicto, lakini kama ilivyo ada na mwenzangu hapa ni Joakim Moshi ambaye atakuja kukupa ufafanuzi wa matukio mbalimbali ambayo tutajadili katika siku ya leo. Kubwa zaidi FGA TV ndani ya Sports Recap tunapewa nguvu ya ziada na Mega Purified Drinking Water ambao wanatuambia maji ni uzima, maji ni maisha. Pata maji safi na salama kutoka Mega Purified Drinking Water. Sawa, basi tuanze rasmi kuziangazia taarifa zetu za michezo ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Bwana, klabu ya Simba tayari imeshafanya maandalizi ya kuelekea pale Afrika Kusini, huku ikiweka wazi kikosi chake ambacho kimesafiri kuelekea pale Afrika Kusini kuwavaa Stellenbosch katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza tunakumbuka Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini katika mchezo huu wa pili ambao unatajwa kuwa mgumu zaidi, Simba wameonekana kwenda Afrika Kusini Kaligado. Bwana, kwenye kikosi kile na nimemuona na Che Malone Fondoh yupo kwenye kikosi.
kwenye kikosi ambaye hayupo ni ndugu yetu tunamjua, Aishi Manula na Okejepha. Na sidhani kama Okejepha ni majeruhi, ila sijui ni kwa nini ya hayupo kwenye ya sijui ni kwa nini hayupo kwenye kikosi.
Kuna sababu labda za kiufundi pia.
Ila kikosi ambacho kimesafiri nadhani almost ni wale wale wachezaji ambao walikuwepo kwenye game iliyopita, ndio wale aliongezeka ni Shefondo ambaye watu walizani bado ni majeruhi, ila sijui kama anaweza kaanza au vipi, ila kwenye msafara yupo ya
Yupo kwa mwalimu anaweza akaona kama akaweza kumtumia katika mchezo ambao utapigwa Aprili 27. Yes, Simba wanakwenda wakiwa na nguvu nyingine mpya, wakiwa na hali nyingine mpya, huku wakiwa na faida moja tu.
sahihi sahihi.
Stellenbosch sio klabu ambayo ina mashabiki wengi, na mbaya zaidi wameopt kutumia uwanja wa Moses Mabhida wakiondoka kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hii inaweza kuwa faida kiasi gani kwa Simba?
Inaweza kawa ni faida, ila pia huwezi jua mbinu za mpinzani wako, kwa nini katoka kule kakuleta huku. Kwa sababu anaweza akawa amesoma labda hali ya hewa au kama tukimleta huku, kwa sababu unaweza kuwa na mashabiki kwenye mji wako afu mashabiki hawakupi support. Ni bora uende ukatafute mashabiki sehemu nyingine ya ambapo wenyewe wanaona hapa tukicheza tunaweza tukapata afadhali, tukawa tuko kama nyumbani, kwa sababu South Africa bado ni kwao.
Sehemu nyingine.
Hatuwezi kusema ni sawa sana Tanzania hapa kama Simba alivyotoka Tanzania kwenda Zanzibar tuseme kule yupo ugenini.
Ipo ugenini.
Hapana, bado ni nyumbani na support itakuwepo.
Watu walipata support.
Kwa hiyo bado ni mchezo mgumu pia. Yaani mchezo haujaisha. Kipindi cha kwanza kimeisha Tanzania, kipindi cha pili kinaenda kuisha South Africa. Kwa hiyo tubakize maneno pia.
Yeah, of course, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa ni Simba kuweza kupata support kubwa Afrika ya Kusini. Miongoni mwa sababu ni Watanzania wengi kuwepo Afrika ya Kusini, lakini pia sababu nyingine ambayo inatajwa basi ni kushuhudia benchi la Simba kuwa na Waafrika Kusini wengi. Kwa hiyo inaweza ikawa faida pia kwao.
Hiyo ni faida kubwa sana kwa sababu mwalimu wa Simba ni South Africa, Kaishi South Africa, ana ndugu, ana majamaa, ana marafiki zake. Kwa alikuwa ni mchezaji, kwa hiyo ana base yake ambayo jamani tunakuja huko.
Alafu pia alikuwa mchezaji enzi zake, bado inamsupport.
Ya, tunakuja huko. Kwa hiyo bado Simba ukiondoa hivyo pia South Africa ni kama nyumbani kwa sababu mzee wetu Mandela alikuja akaishi hapa tukampa hifadhi Iringa.
Watajisikia kwa nyumbani.
Kwa hiyo ni nyumbani pia South Africa.
Sawa, lakini pia jambo la kufurahisha, Simba katika michezo ya ugenini, michezo mingi sana, hata wakikutana na atmosphere kiasi gani hawajawahi kutetereka. Unakumbuka ile atmosphere ya Al Ahly Tripoli, lakini waliweza kumudu na kuimudu pressure na mchezo ambao waliondoka katika sare ya 0-0.
Kwa hatua ambayo imefikia ni hatua ngumu. Yaani nusu finali huwezi fananisha na hatua ya makundi. Kila mtu anakuja na silaha zake zote. Sidhani kama Stellenbosch wataanzisha kikosi ambacho wao wenyewe wanajua hawa ni wachezaji ambao sometime wanatokea benchi. Hapana, ni lazima wataweka full nondo. Kwa hiyo ni game ngumu. Yaani Simba waende tu na wao wamejiandaa, wasitegemee kwamba inaweza kuwa ni rahisi kama game za nyuma. Yeah.
Yes, sasa basi Simba basi nao wanapaswa kufahamu Stellenbosch nao wamejiandaa vizuri kabisa kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa siku ya Aprili 27. Simba wakisaka tiketi ya kufuzu fainali ya mashindano hayo katika msimu huu wa mashindano ili kuona kama wanaweza kuwakilisha vizuri taifa letu na pengine kuweza kurudi na kikombe cha kombe la shirikisho barani Afrika. Inawezekana hiyo kuweza kutokea. Basi tukiachana na taarifa hiyo kutoka hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, basi tuweze kuangazia taarifa nyingine. Bwana, baada ya sekeseke lilotokea ikimhusisha mlinda mlango wa Fountain Gate FC John Noble, sasa rasmi mamlaka ya kupambana na kuzuia rushwa kwa maana TAKUKURU katika mji wa Babati imetoa taarifa kupokea na kuanza uchunguzi juu ya sakata ambalo linamhusu John Noble kusimamishwa na klabu yake baada ya kucheza mchezo wake dhidi ya Young Africans na kuruhusu magoli ambayo yalileta mashaka katika ule wakati. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Yes, bila shaka umekuwa na bahati kwenye siku nyingine nzuri kuweza kusikia habari njema kutoka kwenye kampuni ya maji safi na salama Mega Purified Drinking Water ambayo imekuambia maji ni muhimu, maji ni uhai, maji ni maisha. Yes, tumeshuhudia vitu kama hivyo na tunapenda kuwaambia wakazi wa Dodoma maji safi na salama yanapatikana Mega.
Yeah. Yeah, no water no life. Yeah.
Yeah, sawa basi hiyo inatupa nguvu hata sisi kupaa katika anga za kimataifa. Bwana, barani Ulaya tunaweza tukaenda pale nchini Spain. Hapa leo tutaweka kambi kidogo, kwa maana wiki hii kuna shughuli kubwa kwelikweli ambayo iko pale Spain. Bwana, hali ya klabu ya Real Madrid imezidi kuwa mbaya zaidi na kocha Don Carlo ni kama rasmi zile tetesi za kuacha zinaweza zikatimia, kwani mabosi wa klabu ya Real Madrid wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii kuhakikisha wanampata kocha wa Bayer Leverkusen ya nchini Ujerumani, Xabi Alonso, na kimsingi mpaka sasa Bayer Leverkusen wamekubali kumwachia Xabi Alonso, kocha kijana kwenye klabu ya karne, klabu ya ndoto, klabu ya dunia. Unaona hii inaweza kumfaa au inaweza ikawa ngumu kwake?
Alonso mimi naona ni mtu sahihi kwa Madrid kwa sababu ukitaka kuangalia Madrid wanafanya vizuri pia wakiwa na makocha ambao wamepita kwenye timu yao. Ukiangalia Zinedine Zidane alikuja pale akafanya vizuri.
Zidane anasema ni full.
Hata Alonso, kumbuka Alonso naye walishakutana na Zidane. Kwa hiyo ni mtu sahihi na wakati huu ni wakati sahihi. Don Carlo naona awapishe pia vijana kwa sababu hana ambacho anadaiwa ndani ya Real Madrid ukiangalia Don Carlo. Na Madrid sasa hivi wanapoteana kwa sababu target yao kubwa Madrid cha kwanza ni Champion League. Wakishatoka huko Madrid wanakuwa wamevurugwa. Kwa hiyo Don Carlo ni wakati sahihi wa yeye kumwachia Alonso. Tuone changamoto zingine kwa sababu ukiangalia Barcelona wamebadilika kwa sababu mwalimu wao ni mpya, pia kaingiza damu changa. Atupishe Don Carlo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Xabi Alonso ameweza kuitengeneza Bayer Leverkusen tishio sana. Aliwabadilisha wachezaji wenye viwango vya kawaida kama alivyo Granit Xhaka, lakini pia Alejandro Grimaldo kutoka Benfica. Wengine aliochukua kwa bei ya chini sana, lakini akaja akawabadilisha wakawa na ubora mkubwa. Na ndani ya Real Madrid kuna baadhi ya wachezaji ambao Pengine wana kama wameflop hivi, anaweza akawa msaada kuwa boost vijana hawa wakaja kuwa na impact.
Siku zote anapokuja mwalimu mpya hata wachezaji wa zamani wanakuwa wapya. Yani hawa wachezaji ambao wako Madrid wa sasa hivi, wakina Vinicius, sijui wakina Rodrigo, wakina Camavinga, akija Alonso wanaweza wakabadilika zaidi ya pale, kwa sababu atakuja na future mpya, atakuja na mawazo mapya, atakuja na discipline mpya. Huenda Don Carlo ashamzoea, ni kama babu yao, sijui unanielewa. Kwa hiyo akija Alonso timu itabadilika, kwa sababu yeye mwenyewe akija pale atakuja na mambo yake mapya. Yep.
Na taarifa zinaeleza kwamba pengine anapokwenda Real Madrid ataongozana na yule kijana fundi Florian Wirtz.
Siku zote lazima uwe na mtu wako. Hata mabosi wenyewe wana machawa.
Uwe na silaha yako ambayo unaitegemea.
Uwe na silaha yako ambayo unaitegemea na unajua kabisa kwenye mfumo, kwa sababu kinachocheza uwanjani sio wale wachezaji, kinachocheza uwanjani ni mifumo. Ndio maana kuna mchezaji, kuna mwalimu anahama na mchezaji mpaka unajiuliza huyu anampa nini huyu, au kuna chochote kitu, ila mwalimu anaamini kwamba huyu kwenye mfumo wangu ndo ananifaa, sijui unanielewa?
Na ananipa kile anachokitaka.
Unaweza kuwa na grupu la wachezaji wengi. Ndio maana hata kwa mfano timu kama Arsenal akiumia Odegaard, unaona timu inavyo, kwa sababu yule ndo mwalimu kamtengeneza kwamba wewe timu tunapozidiwa au tunapokuwa na mpira wewe ndo composure, sijui unanielewa? Kwa hiyo Alonso akiondoka na silaha yake ni sahihi, ni sahihi.
Yeah.
Hakuna mwalimu ambaye anatembea bila silaha yake.
Wengi wanasema ugumu wa makocha ndani ya Real Madrid wataupata kwa sababu ya mastaa waliopo ndani ya klabu ya Real Madrid. Wengine wanapendekeza pengine Vini angeondoka, labda kungekuwa na space kidogo ya watu kufanya vizuri.
Sidhani kama Vini anafanya Madrid iumbe, na Vini sitamani mimi aondoke Madrid, kwa sababu ule utatu pale afu unamuongeza na wings inakuwa ni shughuli nyingine.
Yeah.
Ya, kwa hiyo Vini aendelee. Kikubwa mimi naamini Alonso akija kuna vitu vingine vitachange. Huyu Vini ambaye sasa hivi watu wanampigia kelele aondoke, sijui Vini kaweje, atabadilika zaidi.
Yeah.
Yep.
Wakati kwa majirani kuna waka moto kwelikweli, basi mwezi wote mkaumia. FC Barcelona wamekuwa na furaha kwelikweli kwa majira haya wakiwa na uhakika wa kufanya vyema katika michuano mbalimbali ikiwemo ya UEFA Champions League, lakini pia ya La Liga, na mpaka sasa wameonekana kuwa wa moto kwelikweli. Hapo jana walipata ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya Mallorca katika mchezo ambao ulikuwa mgumu sana. Dani Olmo ndiye ambaye aliamua mchezo katika hali ambayo pia haikutarajiwa, na unaweza kusema kwamba kuelekea Jumamosi ya wiki hii katika mchezo wa El Clasico ni kama Barcelona wamejibusti hivi.
Kwa gemu ya jana ya Barcelona kushinda goli 1 ni sahihi kutokana na ratiba ambao wanaiendea.
Wanayo.
Kwa sababu huwezi ukamuonyesha mpinzani wako, yani ukamuonyesha silaha zako zote. Ni lazima utamuonyesha, kwa sababu ukiangalia hata mechi ya jana Barcelona sio wale ambao Barcelona tunajua kwa Barcelona hapa wanatafuta kitu. Walikuwa kama wana refresh kwa kujua kwamba wanajiandaa na mechi ngumu mbeleni. Yep.
Yes, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo Don Carlo alivizungumza msimu huu, kama wanataka kushinda La Liga basi wanapaswa kumfunga FC Barcelona. Unaiona hiyo nafasi ya Real Madrid kuifunga Barcelona?
Madrid mimi nafasi hiyo naiona, japokuwa wamepitwa pointi 4. Sidhani wakishinda hii kwamba ndio watakuwa wamekaa juu. Hapana, bado watakuwa wanadai mchezo mmoja. Lakini Madrid kwa sasa hivi hawana cha kupoteza. Ukiangalia kombe ambalo wanaweza wakatamba nalo msimu huu ni La Liga.
Ni La Liga.
Kwa hiyo anayosema Don yanawezekana, ila tukirudi uwanjani pia Barcelona na wenyewe wana hicho hicho, wanataka kuchukua treble.
Ya, na wahakikishe wanamfunga kwenye La Liga, wamfunge pia kwenye fainali ya Copa del Rey.
Ndio maana nakwambiaje, anachoongea Don ni sahihi, kila mwalimu ndo mawazo yake, ila tukirudi uwanjani, je, uwezo huo upo? Huyo Barcelona kweli unaweza ukampiga huku na huku?
Bwana, jana kitu ambacho nilisifurahishwa nacho, wachezaji wawili wa FC Barcelona walipiga pasi nyingi kuliko timu nzima ya Mallorca. Mallorca walipiga pasi takriban 100 na kitu hivi, lakini Gavi na Pedri walipiga pasi takriban 243. Wawili tu wakapiga pasi nyingi kuliko Mallorca.
Unapomzungumzia Gavi na Pedri ni sawa sawa unamzungumzia Iniesta na Xavi. Yaani wale wamekopi na kupesti.
Na kupesta anachokifanya hivi sasa.
Ya, na jana kama nimekwambia walikuwa wana refresh. Kama una refresh unafanyaje? Wanawaambia Gavi kaa na mpira, Pedri kaa na mpira, pigeni pass enjoy ila msigusane. Ndio hicho. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni rahisi sana, afu wale ni vijana bado wanautaka. Sijui unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Ya, ya.
Yeah.
Sawa, tumekuwa tukiangazia hali iliyopo pale nchini Spain baina ya miamba miwili Real Madrid na FC Barcelona ambao msimu huu wamekutana katika mazingira ambayo kweli yamekuwa magumu sana sana, ukizingatia Real Madrid wapo katika hali mbaya kwenye kiwango, lakini pia FC Barcelona wamekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kutafuta matokeo. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Ulikuwa nami Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Tumeweza kukuangazia yale yote ya kimichezo hapa nyumbani na nje ya mipaka Tanzania. Nikusiendelea kuwa nasi katika matukio mbalimbali ya FGA TV, tukikusii na kukukumbusha kwamba FGA TV 2025 hili ni chimbo jipya.